Topic namba 102. Usiangalie tu bei, bali angalia zaidi ya hapo. Kwa nini thamani halisi ya Pi bado haijaonekana? Habari Pioneers kutoka kote duniani. Leo nimepata muda wa kutafakari na nahisi kuna jambo muhimu sana la kushiriki na jamii yetu ya PiNetwork. Hasa kwa sababu nimeona pioneers wengi wakivunjika moyo kutokana na bei ya sasa ya Pi. Hisia mchanganyiko miongoni mwa jamii. Hivi karibuni nimekuwa nikitazama video nyingi kutoka kwa pioneers mbalimbali. Wengine wanaonekana kuwa na wasiwasi na kuvunjika moyo kutokana na kushuka kwa bei ya Pi kwa sasa. Lakini pia nimeona YouTubers wengine wakitoa elimu ya muda mrefu na ujumbe chanya unaotia moyo. Shukrani kwa wote wanaotoa elimu na matumaini kwa jamii. Habari njema, lakini bei haiongezeki. Wakati jamii ya GCV ilikuwa na furaha na matangazo ya Pi Core Team wakati wa Pi 2 Day, bado pioneers wengi walibaki wakiwa na sintofahamu kwa nini bei haikupanda. Kwa nini? Kwa mtazamo wangu, naamini hii inatokana na upendeleo wa kiakili miongoni mwa pioneers wengi. Hili linahusiana na mfumo wa mialiko wa PiNetwork, ambapo pioneers wengi waliwahamasisha marafiki zao kujiunga na kuendelea kuchimba Pi, mara nyingi wakiwapa matumaini yasiyo halisi kuhusu bei au mafanikio ya haraka. Mwanzoni, kulikuwa na kutoelewa kusiko sahihi juu ya dhumuni halisi la PiNetwork, na wengi hawakutumia muda kusoma wala kuchunguza undani wa mradi huu. Matokeo yake ni matarajio yasiyo ya kweli, ambayo hatimaye hupelekea kukatishwa tamaa. Kwa kifupi, pioneers wengi wameathiriwa na taarifa potofu na hawajachukua muda wa kufanya uchambuzi wa kina kuhusu dhima ya Pi. Hali hii inasababisha hali ya kukata tamaa kwa sababu hawajafahamu kuwa PiNetwork inalenga kujenga uchumi halisi wa kidijitali. Pi kwenye masoko ya ubadilishanaji sio kwa ajili ya kuwekeza au kupata faida za haraka. Badala yake, kuwepo kwake kwenye soko ni njia ya kufungua milango kwa ulimwengu mzima ili kusababisha matumizi ya kimataifa. Mass adoption. Karibu kila sarafu ya kidijitali huonekana kama njia ya kuwekeza, ambapo walioshikilia huuza ndani ya masaa 24 baada ya uzinduzi wa mainnet. Hili ndilo linalofanya tusione cryptocurrency yoyote iliyoweza kuwa sarafu halisi ya kiuchumi. Mara nyingi, watu huiona kama mali ya uwekezaji isipokuwa stablecoins. Lakini PiNetwork hata itakapokuwa kwenye soko sio sarafu ya kawaida kwa ajili ya uwekezaji, bali ni mradi wenye lengo la kutatua changamoto za kifedha halisi katika jamii. Bei ya sasa kwenye masoko ya ubadilishanaji ni ya muda tu, kwa ajili ya kufanikisha mzunguko wa matumizi na kuleta ukwasi. Lakini hiyo sio lengo kuu. Kwa hiyo nawaomba pioneers wote kuamka na kutambua kwa huu ni mpito wa muda tu. Tunakwenda kwenye hatua ya kuwa tokeni ya matumizi, utility token, na kuimarisha thamani halisi ya blockchain ya PiNetwork. Bei ya chini ya sasa ni kama kichujio. Inabadili umiliki wa Pi kutoka kwa wale wasio na uelewa hadi kwa wale wanaothamini na kuelewa dhumuni la Pi. Kwa hiyo, hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi kupita kiasi kuhusu bei ya sasa. Kinyume chake, bei ya chini inaweza kuwa fursa ya kupanua matumizi ya Pi kimataifa. Huu sio wakati wa kuuza kwa wingi, kwa sababu hatujafikia uzinduzi kamili wa OpenMainnet. Thamani halisi ya Pi bado haijazinduliwa rasmi. Bila shaka, tunahitaji baadhi ya pioneers kuuza ili wengine walio na kiasi kidogo cha Pi wapate nafasi ya kuongeza utajiri wao. Kila kitu kina mitazamo tofauti na yote hutegemea namna unavyochagua kukitazama. Kwa sasa bei ikiwa chini, huu ni wakati mzuri sana wa kununua. Hili linaweza kuchukuliwa kama habari njema. Wakati bei inapopanda, wauzaji nao watafurahia. Pi siyo token ya kawaida kama zingine. Tofauti na sarafu nyingi za kidijitali zinazopatikana sokoni leo ambazo hununuliwa ili kuuzwa kwa faida haraka. Huonwa kama mali za kuwekeza, si kama sarafu ya kutumia. Lakini Pi ni tofauti kabisa. Imeundwa kwa ajili ya kutumika, si kuuzwa tu kwa faida. Inajenga uchumi wa kidijitali kutoka kwa watu wa kawaida. Hata kwenye exchanges, lengo lake ni kuweka ukwasi na kufanikisha matumizi kwa wingi, si kwa ajili ya kubashiri bei. Hatutaki pioneers wala wawekezaji wauze Pi zao kwa sababu tu bei imepanda. Hilo linaweza kuharibu mradi kwa kuibua ubashiri wa bei. Badala yake, hebu tuweke mkazo kwenye maendeleo ya matumizi halisi ya Pi na tuwasaidie pioneers ambao hawana Pi za kutosha. Wakati bei inapopanda, lengo liwe ni kutoa imani kwa wawekezaji kuhusu nguvu ya jamii ya Pi na kuwakaribisha kwenye familia yetu ya Pi. Tunahitaji matumizi kwa wingi, mass adoption. Kila jambo kubwa linahitaji muda. Kama mtu yeyote atakuambia kuwa unaweza kuwa tajiri haraka, uwe makini. Kuna uwezekano mkubwa huyo ni tapeli.
Unaweza kupata kidogo mwanzoni, lakini baadaye utanaswa na wale wanaouza haraka zaidi yako na kutoweka, na wewe utapoteza pesa zako. Hili ndilo linaloitwa pass the parcel, ambapo mtu anayeuza mwishoni hunaswa kwenye mtego. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini na habari zozote unazosikia, kwa sababu nyingi yao zimeandaliwa mahsusi kwa ajili ya kukuathiri. Usiogope bei ya chini, ielewe na itazame kwa undani. Bei ya chini kwa sasa si ishara ya kushindwa, bali ni kichujio. Inaondoa wabashiri wa muda mfupi na kuwakaribisha waumini wa kweli wa mradi. Hatujafungua OpenMainnet kikamilifu. Huu sio wakati wa kuingiwa na hofu, bali ni wakati wa kujiandaa. Thamani halisi ya Pi haiwezi kuonekana kwenye chati ya bei, itaonekana kupitia matumizi yake na mfumo mzima wa kiikolojia. Kwa sasa bei ya chini kwenye soko hutokana na pioneers ambao bado wako nyuma kimtazamo, na hilo ni jambo la kawaida na la kueleweka. Utajiri hatimaye utakaa mikononi mwa wale wanaostahili. Huwezi kupata utajiri ambao unazidi uwezo wako wa kufikiri na kuelewa mambo. Pioneers wengi huona tu uso wa nje wa mambo, na mara nyingi hupoteza pesa kwenye uwekezaji kwa sababu wanakuwa na hisia nyingi kupita kiasi, hali ambayo huwafanya kuwa rahisi kudanganywa na wawekezaji wakubwa, whales ambao wanaweza kuendesha soko. Hao whales hucheza na udhaifu wa wawekezaji wadogo kwa kuruhusu uvumi kuenea kama vile Pi haina thamani, ilhali ukweli ni kwamba whales wanataka kununua kutoka kwako. Wana imani na thamani ya muda mrefu ya Pi na wanahitaji kununua kiasi kikubwa. Kwa hiyo, wanataka pioneers waingiwe na hofu na kuuza haraka ili wao wanunue kwa bei ya chini kabisa. Kwa hiyo, elewa kwa kina, usiwe mwepesi wa kushawishika. Thamani ya Pi si kwa sasa tu, bali iko kwenye matumizi yake yajayo na nguvu ya jamii. Mfano wa mtoto, dhahabu na pipi. Somo la thamani ya kweli. Fikiria mtoto anayeshika dhahabu au vito vya thamani, kisha anadanganywa kuwa havina maana na badala yake anapewa pipi. Watoto wengi watachukua pipi kwa sababu wanajua ina thamani ya haraka, lakini hawajui kuwa dhahabu inaweza kununua maelfu ya pipi. Hali hii ni sawa kabisa na kile kinachotokea katika jamii ya PiNetwork kwa sasa. Sababu moja kubwa inayofanya bei kuwa ya chini ni kwa sababu ya mashambulizi dhidi ya GCV, bei ya kimataifa ya jamii, pamoja na uvumi unaolenga kukukatisha tamaa usinunue na badala yake uze Pi yako. Hili linaonyesha kuwa Pi ina thamani ya kweli, lakini pioneers wengi bado wanaona kinyume cha ukweli. Somo la Zen kuhusu mtazamo. Hebu nisimulie hadithi fupi. Mwanamke mmoja mzee alikuwa na binti wawili. Mmoja alikuwa anauza miavuli, mwingine viatu. Siku za jua alikuwa analia kwa ajili ya binti anayeuza miavuli. Siku za mvua alikuwa analia kwa ajili ya binti anayeuza viatu. Mfuasi mmoja wa Zen alimwambia, tabasamu ikinyesha kwa miavuli, tabasamu jua likiwaka kwa viatu. Hatimaye akajulikana kama bibi mchekeshaji. Jua au mvua, mtazamo wako ndio unaunda uhalisia wako. Tunaweza kufanya nini kwa sasa? Endelea kuchimba na kualika wengine kujiunga. Sambaza Pi, tumia katika dApps halisi, masoko ya kidijitali na ya kawaida, pamoja na biashara ndogo ndogo hata mitaani. Shikilia Pi, usiuze. Elimisha pioneers. Shiriki maarifa kuhusu GCV, toa elimu ya kudhibiti uvumi na upotoshaji. Shiriki kikamilifu katika kukuza matumizi ya GCV sehemu mbalimbali za mfumo wa ekolojia. Panua jumuiya ya GCV hadi kufikia mataifa 200. Maneno ya mwisho. Sisi, Global GCV Core Team na Pi Core Team tumejizatiti kujenga thamani halisi na kuwalinda pioneers wengi wasipoteze utajiri wao. GCV Core Team inayojihusisha na GCV inalenga thamani ya sarafu ya Pi. Pi Core Team ya kawaida inalenga thamani ya teknolojia ya blockchain. GCV ni mfumo wa kipimo cha thamani ya ekolojia ya Pi na inapaswa kuwepo ili kuweka viwango. Pi inapaswa kuwa na uhuru wa kubadilishana na sarafu za kawaida ndani ya mfumo wa ekolojia, lakini si kwa madhumuni ya kuwekeza au kubahatisha. Kwa hiyo, ni muhimu sana kwa mfumo wa ekolojia ya Pi kuwa na GCV, kwani bila hiyo mfumo hautafanya kazi kwa ufanisi. Kuhusu kutegemea soko la ubadilishanaji wa sarafu ili kubadilisha Pi kuwa fedha halisi. Badala yake, lengo letu linapaswa kuwa kusaidia Pi Core Team kupanua matumizi ya PiCoin na blockchain ya Pi ndani ya jumuiya na zaidi ya hapo. GCV ndiyo funguo ya mafanikio ya dApps zote na maendeleo ya muda mrefu ya mfumo wa Pi. Kutoka katika mtazamo wangu, naona Pi Core Team inaendelea kujenga thamani halisi kwa utulivu. Tunachopaswa kufanya ni kushiriki kikamilifu kutoa msaada, hasa kwa kupokea na kuendeleza GCV. Tushikamane na tuendelee mbele pamoja. Kumbuka, bei ya ubadilishanaji ni hatua tu ya mpito.
Lengo halisi ni kupokewa kwa wingi, matumizi ya kweli na uchumi unaoendeshwa na watu wa kawaida. Hivyo basi, tusilie wakati wa mvua wala tusisononeke wakati wa jua. Acha tujenge kwa pamoja. Sisi ni Pioneers. Hatupo hapa kwa ajili ya pesa za haraka, tupo hapa kwa ajili ya kuleta mageuzi ya kweli katika uchumi. Kuwa na imani, upendo na lengo la pamoja.